Vizuri sana Makapu. Clatous Chota Chama cross ndani kule, cheza Metacha, super save, super save.
So na hii ni nafasi ambayo imependezwa na Clatous Chota Chama, akafly kama eagle katika hewa. Metacha Mnata,
Miquissone sasa na control. Miquissone, Luis Jose Miquissone, nafasi Chama, nafasi nyingine tena. Oh, super super. Hapa hero ni Metacha Mnata,
ni Metacha Boniface Mnata. Simba walikuja kwa utulivu, shambulizi likapangwa, likajengwa, likajengeka. Luis Miquissone akawa anakatiza shuti lile, Metacha akatema, ikamkuta Chama. Tatizo nataka amalize ile kwa kuvutia zaidi. Metacha Mnata akafanya double save na kuwaweka wananchi salama. Jafari amejaribu lakini akakutana na msuri wa Kimakonde Luis Miquissone. Save ya kwanza, save ya pili, Metacha Mnata Boniface.
anaweka pasi ambayo imefika MK14 inakula nguzo, weka mkwaju mwingine Metacha Miquissone Konde Boy. Ah,
Lango la Yanga ilipigwa wrong pass na Francis Chikata, shuti kali lile ambalo Metacha kuona likala mtambaa ule, ikamkuta Luis Jose Miquissone. Metacha akakataa mara ya pili kwa wakati huu, ikababatiza na Lamine Moro akaondoa Simba wakiwa wameinuka kwenye viti.
Inapenyezwa ile Shomari Kapombe, Shomari anaweka weka mpira ndani kule, anapoteza nafasi ile. Deo Kanda anashika kichwa, wanapambana bado, Simba anajipanga, inawekwa sasa katika nafasi ile Luis Miquissone, nafasi nzuri wampoteza Simba. Ah,
Metacha Mnata, nafasi ambayo Luis Miquissone aliitengeneza kwa Deo Kanda, kichwa kimepaa. Lakini kabla ya hapa Deo Kanda alikuta Shomari Kapombe aliingia akapiga vipas. Deo ndani ya sita upewe nini? Ndicho ambacho unatakiwa kujiuliza.
haamini, pengine nadhani macho haya yanamdanganya. Kilio cha mtu mzima, muda dakika chache tu.